Mzigo na muhusu mwamba kuitwa Alex. Huyu mshikaji alikuwa na dharau sana, lakini alikuja kupata matatizo yaliyomfanya ajutie kila kitu alichokuwa anakifanya kwenye maisha yake. Asa bwana, kabla sijakuletea simulizi ya huu mzigo, mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata mambo zetu. Okay, sawa, tuanze. Picha yetu inaanza kimuonyesha Alex akiwa anazungumza na wafanyakazi wake, ila mshikaji alikuwa ni mkali kinoma noma, hali iliyofanya kila mtu awe anamuogopa sana Alex. Sasa huyu mshikaji anaambia wafanyakazi wake inabidi wampeleke ofisini, na washikaji walikuwa wapole tu, na baada ya muda mfupi mwamba alimchukua bosi wake na kuondoka. Sasa wakiwa wanaendelea na safari, alimanusura wapate ajali, na Alex alipata hasira sana baada ya tukio hilo, maana aliona ni kama mshikaji amfanya uzembe, na mwamba ikabidi aanze kumwelekeza bosi wake na kusema kwamba hajafanya makusudi, ila Alex hakutaka kuelewa jambo lolote lile. Aliendelea kumfokea mshikaji na kusema endapo ukishindwa kufanya kazi ni bora uondoke tu. Na mwamba alikuwa mpole na kumsikiliza bosi wake, ila Alex alikuwa ni mkali kinoma noma, ndipo aliamua kumpa adhabu mshikaji na kusema inabidi ukae chini mpaka pale nitakapokuambia unyanyuke. Ila mwamba akaona hilo jambo haliwezekani kabisa, ni bora tu amfute kazi. Sasa Alex baada ya kuona mshikaji amekataa adhabu hiyo, aliamua kumfukuza kazi, na mwamba akaona isiwe kesi, akakubali na kuondoka zake. Lakini Alex licha ya kwamba alitumia hasira nyingi sana kumfukuza mshikaji, alikuwa hawezi kabisa kuendesha gari, hali iliyomfanya apate mawazo sana, maana alikuwa hajui chochote kile cha kufanya. Na baada ya muda mfupi Alex aliendelea kuwaza huku akiwa hajui cha kufanya. Ghafla kuna daladala inapita mbele yake, ila Alex kwa sababu alikuwa na dharau kinoma noma, alishindwa kabisa kupanda daladala, maana huu usafiri hajauzoea kabisa. Sasa baada ya kukaa pale kwa muda mrefu sana huku akiwa hajui nini cha kufanya, aliamua kubadilisha mawazo na kwenda kupanda gari hiyo, na safari ilibidi iendelee, ila Alex akiwa ndani ya gari alionekana akiwa analalamika sana, maana huo usafiri hajauzoea kabisa. Ila mwamba baada ya kuona hana ujanja, ilibidi avumilie tu, na baada ya muda alifanikiwa kushuka. Sasa mwamba baada ya kushuka ndipo anastuka sana baada ya kugundua kwamba wallet pamoja na simu havionekani, na jamaa ilibidi amwambie kondakta kwamba ameibiwa pesa, hivyo hana nauli wala hana simu. Ila binti alishindwa kabisa kumuelewa Alex, anasema anachohitaji ni pesa, lakini Alex kwa sababu alikuwa ni mbabe kinoma noma, anasema yeye anachohitaji ni kwenda polisi, maana naamini huenda kondakta atakuwa anajua kila kitu kinachoendelea. Na binti akaona isiwe kesi, alikubali kwenda polisi, maana alikuwa anaamini huenda hiyo kesi atashinda. Na baada ya muda mfupi Konda pamoja na Alex walifanikiwa kufika polisi, lakini baada ya kufika polisi mwamba alimgeuka kabisa binti na kusema huyu ndo ameniibia vitu vyangu. Sasa binti alishangaa sana baada ya kuona Alex amemwangushia msala, ila Alex kwa sababu alikuwa na kibunda aliwaamuru polisi kwamba binti inabidi akae ndani mpaka pale ambapo vitu vyake vitaonekana, na polisi nao walishindwa kabisa kupinga kauli hiyo, ndipo anamchukua binti na kumweka ndani. Na baada ya zoezi hilo kukamilika, Alex aliondoka na kwenda zake ofisini, lakini akiwa ofisini alikutana na mshikaji wake mmoja ambaye alimwelekeza kila kitu na kumwambia ameamua kumweka kondakta ndani baada ya kuibiwa simu pamoja na wallet, maana naamini huyo ndio mtu pekee ambaye anajua vitu vyake vilipo. Sasa mwamba alistuka sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Alex, ndipo anasema hukutakiwa kabisa kumweka ndani yule binti, maana yule binti hahusiki kwa jambo lolote lile. Ila Alex alikuwa mbishi kinoma noma na hakutaka kabisa kumuelewa rafiki yake. Lakini siku ikapita na yule binti akaona ni bora azungumze na askari, ikiwezekana amwachie, maana hivyo vitu hajavichukua. Ila askari kwa sababu alikuwa ashapewa rushwa alikataa kabisa kumtoa bidada, na binti aliumia sana, maana anaona anazidi kupata mateso kwa jambo ambalo yeye hajalifanya kabisa. Lakini huku upande wa pili Alex anaonekana akiwa anajilaumu baada ya kukumbuka maneno ya mshikaji wake kwamba yule binti hukustahili kabisa kumfunga, maana hana kosa lolote lile. Na Alex baada ya kufikiria sana jambo hilo, hilo jambo lilimuumiza kinoma noma. Ndipo asubuhi palipokucha mwamba aliondoka na kwenda kuzungumza na polisi, ikiwezekana binti aachiwe. Ila mwamba anasema kabla binti hajaondoka ahakikishe kila kitu kimerudi. Sasa hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa bidada, maana anasema hivyo vitu hajavichukua na hajui vipo wapi. Lakini polisi waliendelea kumkazia binti na kusema endapo ukishindwa kurudisha vitu hivyo itabidi ukae tu ndani. Na binti baada ya kuona hana ujanja ilibidi awe mpole tu na kuwasikiliza polisi. Na baada ya muda mfupi binti aliondoka na kurudi nyumbani, lakini akiwa anaingia ndani binti alistuka sana baada ya kumkuta mama yake akiwa ameanguka chini, na binti alijitahidi sana kumwamsha mama yake, ila bi mkubwa alishindwa kabisa kuamka. Ndipo binti anamchukua bi mkubwa na kumkimbiza hospitali. Na binti baada ya kufanikiwa kumfikisha bi mkubwa hospitali, madokta walimwambia binti kwamba hali ya mamako sio nzuri hata kidogo, hivyo inabidi utafute pesa ili tumfanyie matibabu. Na binti aliwasikiliza madokta, lakini aliumia kinoma noma, maana hajui pesa ataipata wapi kwa sababu hana kazi yoyote ile. Sasa binti baada ya kuona mambo yamefika shingoni na hajui cha kufanya, aliamua kumfuata bosi wake aliyekuwa anafanya naye kazi, ikiwezekana amsaidie. Na binti alijitahidi sana kuzungumza na bosi wake ikiwezekana apate msaada, ila hilo jambo halikuwa rahisi hata kidogo, maana mwamba naye alimkataa na kusema hana pesa. Na mwamba aliamua kumwambia binti kwamba kitu pekee ambacho anaweza kumsaidia ni chakula tu na sio kitu kingine. Na baada ya maneno hayo mwamba aliondoka na kumwacha binti akiwa na mawazo sana. Lakini siku ikapita na leo binti anaamua kuvaa sura ya kikatili, anaamua kumfuata Alex nyumbani kwake. Na binti alimwambia Alex kwamba anachohitaji ni pesa, maana yeye ndo amesababisha mambo yote haya mpaka mama yake ameshindwa kupata matibabu. Sasa mwamba kwa sababu alikuwa ni muoga kinoma noma, alishindwa kabisa kumzuia binti, na Grace alifanikiwa kumpokonya pesa Alex. Na baada ya muda mfupi binti aliondoka na kwenda hospitali kumlipia mamake pesa ya matibabu. Lakini baada ya kulipa pesa hiyo, ghafla askari wanatokea na kumkamata binti. Sasa dokta ikabidi aulize ni nini kinachoendelea, na binti aliamua kumwambia dokta kila kitu kwamba ni kweli ameiba pesa ili mama yake atibiwe. Sasa dokta alimsikiliza binti, lakini aliumia kinoma Noma na alikuwa hana msaada wowote ule. Ndipo askari waliamua kumchukua binti na kuondoka, lakini muda ulisogea na yule mwamba anaamua tena kuzungumza na Alex baada ya kusikia kwamba binti amekamatwa tena na polisi. Na mwamba alimwambia Alex kwamba hukutakiwa kabisa kumfunga yule binti, hivyo ilibidi umruhusu tu amhudumie mama yake. Ila Alex hakutaka kabisa kuelewa jambo hilo, anasema aliamua tena kumfunga yule binti ili hii tabia isijirudie. Ila mwamba aliendelea kumshauri Alex na kusema ni kama unaweza ni bora umwachie tu yule binti, maana ndio mtu pekee anayetegemewa kwenye familia yake. Na Alex alimsikiliza mshikaji, lakini hakujibu jambo lolote lile. Lakini siku ikapita na yule binti akiwa bado yupo kituoni, kuna rafiki yake mmoja alikuja kumtembelea na kumwelekeza kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na afya ya mama yake. Asa Grace ikabidi amuombe sana rafiki yake, ikiwezekana anamzingatia sana bi mkubwa, maana yeye hana imani yoyote ile kama anaweza katoka humu ndani. Asa binti baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa Grace, alimwahidi kwamba atajitahidi kwa hali na mali kuhakikisha bi mkubwa anakuwa sawa. Na baada ya mazungumzo hayo binti aliondoka. Lakini huku upande wa pili Alex akiwa yupo zake nyumbani, ghafla analetewa msosi na mfanyakazi wake, ila kwa bahati mbaya sana mwamba alishindwa kabisa kula chakula hicho, ndipo alianza kumfokea binti wa kazi, na binti ilibidi ajitetee sana kwa mshikaji, lakini mwamba hakutaka kuelewa jambo lolote lile. Ndipo anasema endapo ukishindwa kupika ni bora tu uache kazi, na binti aliumia kinoma noma, maana unaona hii sio kazi, haya ni zaidi ya mateso. Lakini baada ya muda kusogea, binti aliamua kwenda kumsimulia mfanyakazi wake kila kitu, na mwamba aliumia sana baada ya kusikia binti ameteswa kiasi hicho, ndipo anaanza kumtukana bosi wake bila kuwa na uoga wowote ule. Na mwamba alisema yeye hawezi kufanya kazi kama mtumwa, na hilo jambo angeshindwa kabisa kuvumilia. Hasa mwamba aliendelea kumchafua Alex bila kujua kwamba mshikaji yupo pembeni anasikiliza kila kitu kinachoendelea, na Alex alipata hasira kinoma noma baada ya kusikia kauli hiyo, ndipo anapata hasira na kuanza kumchezeshea kichapo mshikaji. Hasa tembwili ilikuwa inaendelea, mshikaji wake Alex alikuwa anasikiliza kila kitu kinachoendelea, na mwamba ilibidi aingilie kati na kumtuliza Alex, ila Alex alikuwa na hasira kinoma noma, aliendelea kuleta ubabe huku akitaka kumfukuza kazi kabisa mshikaji. Na mwamba alijitahidi sana kumtuliza Alex, ndipo anasema endapo kimfukuza kazi huyu mshikaji, basi na mimi ni bora niondoke tu ndani. Na Alex baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa mshikaji wake, ilibidi awe mpole tu na kumsikiliza mwamba. Lakini huku upande wa pili bi mkubwa wake na Grace akiwa anaendelea kupata matibabu, rafiki yake na Grace aliendelea kumhudumia bi mkubwa, na binti akiendelea kuwaza nini cha kufanya, maana hali ya bi mkubwa sio nzuri kabisa. Ghafla bi mkubwa hali yake inabadilika na binti alipata mawazo mengi sana, ndipo anaamua kumuita dokta ili aje kutoa msaada. Sasa dokta alikuja na kumhudumia bi mkubwa, ila anamwambia binti kwamba inabidi azungumze na Grace, maana hali ya bi mkubwa sio nzuri kabisa, maana bado kuna pesa nyingi sana ambayo inahitajika ili bi mkubwa apate vipimo. Na binti alimsikiliza tu dokta, na baada ya muda aliondoka na kwenda kituoni kuwezekana azungumze na Grace. Na binti aliamua kumwelekeza Grace kila kitu, ila Grace anasema yeye hana pesa na hajui sehemu yoyote ile ambayo anaweza akapata msaada, lakini kama ataweza ni bora aende tena akazungumze na Alex, ikiwezekana amwachie, maana anaamini huenda laundi mshikaji atamuelewa. Na binti alimsikiliza Grace, na baada ya muda aliondoka na kwenda kuzungumza na Alex, ikiwezekana mwamba amwachie binti ili akamtibie mama yake. Sasa Alex baada ya kusikiliza maelezo yao kutoka kwa binti alishindwa kabisa kumuelewa, ila binti hakukata tamaa, aliendelea kumwomba Alex ikiwezekana amwachie Grace, ila Alex naye baada ya kuona kila akimwelekeza binti, binti amuelewi, ndipo anaamua kumwambia kijana wake inabidi huyu binti aondoke kabisa humu ndani. Na jamaa ilibidi amsikilize bosi wake na kumuondoa bidada. Na baada ya muda mfupi binti aliondoka na kurudi tena hospitali, ikiwezekana ajue hali ya mgonjwa. Lakini baada ya kufika hospitali, kwa bahati mbaya sana binti anaambiwa kwamba mgonjwa amefariki. Hasa binti alistuka sana baada ya kusikia taarifa hizo, ndipo alianza kuumia huku akiwa haamini kama bi mkubwa amefariki. Na binti alijikuta na mawazo mengi, maana anashindwa namna ya kumwambia Grace, maana endapo Grace akijua kwamba bi mkubwa wake amefariki atapagawa kinoma noma, maana amempambania sana mama yake. Ila baada ya muda kusogea, rafiki yake na Alex anaenda kumpa taarifa mchizi wake kwamba mama yake na Grace amefariki, na Alex alistuka sana baada ya kusikia taarifa hizo. Ila mwamba anasema hutaki kustuka kwa jambo lolote lile, maana wewe ndio umesababisha mpaka yule bi mkubwa amefariki. Na baada ya kauli hiyo, mwamba aliondoka na kumwacha Alex akiwa na mawazo mengi sana. Sasa Grace naye alipata taarifa kwamba mama yake amefariki, na binti aliumia kinoma noma, maana alijitahidi kwa kila hali kuhakikisha mama yake anakuwa sawa, lakini kwa bahati mbaya sana hilo jambo limeshindikana kabisa. Sasa binti akiwa yupo kwenye majonzi mazito, ghafla Alex naye anatokea. Sasa najua utakuwa unajiuliza ilikuwaje baada ya binti kuonana na Alex kwa mara nyingine, maana huyu mwamba ndio amesababisha mpaka binti amempoteza mama yake. Sasa hayo majibu ya maswali yako bwana utapata hapa hapa kwenye episode ya pili ya movie yetu. Hivyo usisahau kusubscribe, kulike na kuniachia comment yako hapo chini. Na mimi kwa sababu sina noma kabisa nitaisoma na kukujibu. Na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes ambaye nimekuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante.